Hauridhishi, ni kinyume hata na katiba yenyewe, because katiba inatarajia kuwa na upande wa serikali na upande wa
Baba akae kule na sisi turudi hapa tufanye mambo yetu. Kwa hivyo that is the first question, kwamba huu muundo wa serikali hauridhishi, ni kinyume hata na katiba yenyewe, because katiba inatarajia kuwe na upande wa serikali na upande wa upinzani. Nikurudishe juu ya National Dialogue Committee, NADCO. Unajua mimi nilienda pale, Raila alikuwa ameniuliza, Ruto akamuuliza Kimani Ichung'wah, tukasikiliza, tulikuwa hapa Bomas kwa kipindi kirefu, tukatoa a very important report. Hiyo report tukamkabidhi Raila, ingine tukampelekea Ruto. Na walikuwa wahakikishe utekelezaji wa makubaliano chini ya ripoti hiyo. Moja ya makubaliano ni kwamba kuwe na tume mpya ya kupiga kura, IEBC. Naona ile imekuwa struggle kubwa sana hata kuanzisha panel ambayo sasa inaendelea na kazi. That is the only thing which is working. Kulikuwa na another 8 pieces of legislation, one of which, by the way, was to create the office of the Prime Minister. My friend Mudavadi by now will be Prime Minister. Lakini sasa bado yeye ni chief something, chief cabinet, sijui hiyo very long title ambayo yenyewe haina foundation hata kikatiba. So the other things chini ya mambo hayo yote ni walisema high cost of living ni mambo yao, ndio wenye mamlaka, tusiingilie hiyo. Lakini tulisema integrity of political parties, because Ruto alikuwa na msimamo wa kunyakua, anasema Jubilee ni yake, na yeye bado ako kwa UDA na bado anaonea wivu chama cha Jubilee. Hiyo tukazungumza juu ya mambo kama hayo. Bado Jubilee wako kwa mahakama wakijitetea, ukijaribu kuona kama bado watakubaliwa coexist kama a political party. Na kulikuwa pia na hiyo mambo ya CDF, kuhalalisha mambo ya CDF na kuhalalisha mambo ya GAF na vitu kama hivyo. So hiyo all of that is gathering dust. Wangekuwa bunge lenyewe wangekuwa wameliuliza wahakikishe kwamba wanapitisha mambo yao. So ilikuwa ni kazi kama hawaamini because the spirit is there. Without political good faith mambo yao hawezi kufanyika. So because of the absence of political faith, good faith, ndio mambo ya NADCO sasa imekwama. So where are we? Bunge ndio hiyo mchanganyiko. Junet Mohamed is supposed to be the minority leader upande wa Azimio la Umoja One Kenya Coalition, lakini yeye is the choir lead choir master ya kuimbia choir ya Ruto. All right? So unaona that kind of confusion. And hapo awali nilikuwa nimezungumza juu ya mambo ya mahakama zetu na juu ya bunge. One time nilikuwa nikidhani rafiki yangu Weta atafikiria haswa baada ya mambo ya Gen Z kudhuru parliament. Walizuru parliament. Walipozuru parliament haijakuwa the same. Na Wakenya wengi wanangojea. Wakati huo mingi nilikuwa hata ingaje Weta alinikasirikia niliposema angewachilia maneno na kuvunjilia mbali hiyo bunge because it's been impeached. Sasa wanaendelea tu na aina fulani ya bunge complicated na hii impeachment vile vile. Sasa wanajaribu kutoa huyu sijui kwa kamati gani, waseme huyu ni supporter wa Riggy G, toa hiyo kamati, huyu ni nini. They are so confused. This is why, in my view, and I've served as member of parliament bila interruption for 28 years. I think I was the longest serving member of parliament. And kama hatungekuwa tumetoa that recommendation, if you are running for president or deputy president, you can't run for MP. And that was a mistake we made, because now we'll be operating properly.
As opposition in parliament, badala ya kuwakabidhi kina Junet na wale wenzake mamlaka ambao bila wasi, bila kusema mengi inawalemea. Hiyo bunge naona uchaguzi utakapoitishwa watashangaa sana. I think more than 80%, 90% wataenda nyumbani, and that is also, by the way, attrition rate inakuwa namna hiyo, lakini ndio sasa there is so much confusion about it, and my advice is Weta, if whatever remains of the National Assembly, is my friend. Alisema Kalonzo ni rafiki yangu bado. I don't know how to disown my friends. Ile tear gas ulikula na yeye kama code, ingawaji waliachana na Raila in a noisy way. Mimi hatujaachana bado, ni speaker kule kwa bunge na mheshimu, lakini pia naona I one time, by the way, nilimwambia Weta wakati Raila alienda kwa delegates conference ya ANC ya ma DVD, nikaenda pale, tulikuwa tumealikwa. Nilitoka pale na Gideon Moi nikakutana Weta, "Weta, my friend, hebu tuondoke. Tukiondoka you are going to be a superstar, not only in Western but in this country." Weta aliangalia nyuma akawa kama yule bibi ya Lot, nakumbuka akaingia na tangu huko wako huko, no problem. These are all brothers wetu, lakini wananchi, maslahi ya wananchi, kuna wale ambao sasa watailinda, na hawa ni hiyo that generation ya Natembeya, Governor Natembeya, my brother Eugene Wamalwa, kina Sifuna, kina PLO, I mean, my friend Salasya.
Salasi, Salasi. Kuna statement, mheshimiwa, umesema ya kwamba tunangojea tuone AU matokeo Mheshimiwa Raila Odinga, alafu tuone what next. Kidogo naona ni kama bado mnategemea Mheshimiwa Raila Odinga.
No. Ni chama cha ODM. Chama cha ODM ndio ambacho tuko na haja naye. You heard me nikisema I respect a lot Senator Osotsi, I respect a lot Senator Sifuna. Na ni watoto kutoka Ingo, sio? Na wale wajumbe wengine ambao waliingia na chama cha ODM. Tukianzisha sasa, tukianzisha our new coalition, wataona kwamba tumefanya hivyo ili kuwakata miguu. Kuna wengi wanasema Raila apate asipate, wao wamewachana na Ruto. It is very clear even in Luo Nyanza utastaajabu. Kina Kaluma hao ambao wanaimba hey, namna hiyo, utaona vile watarudi kwa muungano, because nobody, politicians are very interesting, wanasikiliza ground. Wakiona ground imehama, watahama na ground. So usishangae kabisa. Kwa hivyo it has nothing to do kutegemea Raila ama kutomtegemea. We wish him well na hatuna shida, lakini we want a coalition ambayo itajumuisha wenzetu wa ODM wakitaka, kama hawataki, sisi tutasonga mbele.
Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, tukimalizia, uliahidi Wakenya ya kwamba utafanya inquiry kwa mambo ya mbolea gushi na pia mbolea ya bei nafuu, haswa mambo ya procurement.